Habari yenu Wanarungwe, poleni na kazi ya kilimo. Naitwa Mariam Kaisi, natokea Rungwe, ni mkulima wa ndizi. Karibuni sana katika kilimo chetu. Faida ya zao letu la ndizi inatupa faida sana tu. Changamoto tulionayo ni ndogo, kwa sababu tuna wateja wanatoka Malawi, tuna wateja wanatoka Dar, kuna wateja wanatoka mikoa mbalimbali, wanatoka Zanzibar, wapi. Changamoto tulionayo, kwa mfano, ndizi za Malawi zinatupa changamoto. Kwa tunatamani Mama Samia atutanulie masoko, kwa mfano kuna labda Dar es Salaam au nje na zaidi ya hapo, ila kiukweli Rungwe kuna ndizi nyingi sana. Ishu ni soko, soko letu yani hatujatanuliwa masoko. Tuna soko sana linalomata hapa ni moja tu. Soko linalomata hapa mtaa wa Rungwe sana sana ni moja. Sana sana kwa ukulima wetu wa ndizi za Malawi, za Malindi. Malindi inaenda soko moja tu ambako kumetanua sana soko ni Malawi tu. Ila ukienda sehemu zingine, kwa mfano soko la Dar, tumepata changamoto kwa mwaka mmoja tu, hatujaipata tena. Tumewaambia changamoto zetu tulizoambiwa nyuma tunazopata ndo zinatufanya tusiende mbele kilimo, yani kilimo kisiende mbele kwa ajili ya hilo. Pia changamoto nyingine tunayopata kuhusu mitaji wa mama wajasiriamali wadogo wadogo, tuna mitaji midogo, tunashindwa kuendeleza kazi zetu kwa ajili ya mitaji yetu. Tulikuwa tunamuomba kama mama yetu Mama Samia labda atusaidie wamama.
Na kupitia Tanzania Kilimo Digital, endapo utatatuliwa tatizo la soko, je, unaweza kulima ekari ukubwa wa ekari ngapi katika kilimo cha ndizi?
Wakulima tunao wengi sana, pamoja na mimi nikiwemo, hadi eka 100, eka 50, 40, tuna uwezo huo.
Kwa tunavyofahamu kwamba mama ambaye ndo rais wetu anapenda wamama wenzao, na ninachokiona mara nyingi huwa anasaidia especially mkiwa nyinyi wenyewe mna umoja wenu, kwamba sidhani kama inakuwa ni rahisi kwamba akusaidie wewe, amsaidie mama Boke, amsaidie fulani. Je, nyinyi kama wamama mnakuwa mmejiorganize vipi ili iwe rahisi sasa hata hii endapo inafika kwa mheshimiwa, aidha mheshimiwa waziri wa kilimo au mama mwenyewe, nyinyi wenyewe mnakuwa mmejipangaje? Mna umoja wenu ama yani mko vipi?
Sisi katika hii biashara tuna umoja pia.